Barazanji inayosomwa katika maulidi kila siku hii barazanji. Barazanji tunaoisoma kwenye maulidi mlango wa kwanza mpaka wa 4, ikiwa ni ziara zinasoma mpaka milango 16. Mlango wa 16 ni mlango wa dua, Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya ya man idha rufi'at ilayhi al-akufu wa 'abdihi kafa ila akhiriha. Hii barazanji inayosoma kwa watu, ndani mule kuna af'al, kuna majoka makubwa ndani mule, kuna kufuru, kuna shirku. Mwandishi anaandika assalamu alayka ya mahi adh-dhunub, amani iwe juu yako Muhammad, ewe mwenye kufuta madhambi. Muhammad yafuta madhambi lini ayuha almuslimun? Lini Muhammad yafuta madhambi? Na hii inaitwa ghuluwun fi salihin, inaitwa ni kuchupa mipaka kwa waja wema. Yani wao walipofikia daraja la wanapomtazama Muhammad, wapiga maulidi wote wanapomtazama Muhammad wanamnyanyua daraja ambalo Allah hajamuweka. Ndio maana wanafikia mpaka huku, wanamnyanyua Mtume alayhi salatu wasalam daraja ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajamuweka hilo daraja. Ndio maana unafikia unasema assalamu alayka ya mahi dhunub. Bali nitawaambieni pia, nenda kafungue barazanji mlango wa 3. Kafungue barazanji mlango wa 3. Katika ile sura ya kumsifu Mtume nasema alipozaliwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Angalia sifa anavyozidi hao, kwamba kipindi Mtume anazaliwa, anapozaliwa Mtume, alipotoka tumboni kwa mama yake tupap, wanataqat bihamlihi, walizungumza kwa kule kubeba kwake ujauzito, kule kubeba ujauzito Mtume akatolewa. Alipotolewa tu walizungumza wote, kullu dabbatin, kila wanyama, liquraishin wa maquraishi, bifisahi al-alsun al-arabiyya, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Yani simba, chui, mbuzi, kondoo, nguruwe. Kwa kuzaliwa Mtume tu walisema bwana, leo amezaliwa gogo, leo amezaliwa mtume mzuri, leo amezaliwa kiumbe mzuri. Sifa hizi walizokithirisha mpaka wamefikia kumfanya yeye ndiye mfuta madhambi. Kweli wanyama walizungumza wapi? Tena anasema bifisahi al-alsuni al-arabiyya, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Simba alizungumza. Simba huyu alizungumza, akatoa habari kwamba Muhammad kazaliwa. Chui, nguruwe, wote hawa walisema kwamba Muhammad amezaliwa. Tena lugha aliyotumia sio lugha ya kwetu ya Kiarabu ya ovyo ovyo hii, haina majururu wala haina marufuu. Ni lugha ya Kiarabu fasaha. Simba walizungumza wakatoa taarifa. Kwa hiyo hili ndio limewapelekea hili la kusifu sifu mpaka wakavuka mipaka, wakamfanya Muhammad kwamba yeye ndiyo mfuta madhambi. Na haya maulidi mabarazani wanasoma kila kukicha. Mashehe wanasoma, vijana wadogo wanasoma, wakina mama wanasoma, sijui nani wanasoma, barazanji inasomwa. Lakini ndani ya barazanji humu kuna majoka, mbona watu hawayaangalii? Mbona haya mambo watu hawayasemi? Mbona hawatoi hii kufuru hii iliyomo humu ndani? Mbona hawatoi shirki iliyomo humu ndani? Wao kazi yao ni kuangalia tu mawahabi, mawahabi, mawahabi. Hii shirki iliyomo humu ndani mbona hamuisemi? Allah subhanahu ametufundisha sisi kwamba tumtake msamaha Mola wetu. Sisi tukimaliza swala, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Cha kwanza astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Namuomba msamaha Mola wangu, namuomba msamaha Mola wangu, namuomba msamaha Mola wangu. Leo wao wanasema kwamba hapana, assalamu alayka ya mahi dhunub, kwamba amani iwe juu yako Muhammad, wewe ndiyo mwenye kufuta madhambi. Muhammad anafuta madhambi wapi? Wapi Muhammad anafuta madhambi? Bali yeye ni abdun, ni mja ambaye kila siku yastaghfiru li rabbih, anamuomba msamaha Mola wake zaidi ya mara 70. Muhammad mwenyewe anamuomba msamaha Mola wake zaidi ya mara 70. Hili ndio jambo ambalo tunasema kwamba watu wanatolewa katika ibada ya kumwabudu Allah, wanapelekwa katika ibada ya kumwabudu mja, na huu ni ushirikina. Usizanie ushirikina ni kuvaa matunguli na kupiga manjenji tu peke yake na kwenda kupigishwa ramli ya tosha. Hapana, bali ile jambo ambalo ni khasatan lillah, linalomuhusu Allah subhanahu, ukalitoa ukampelekea kiumbe, tayari ushafanya ushirikina. Hata kama wewe utakuwa wewe hujaenda kwa mshirikina mganga yoyote, kitendo cha kuamini kama Muhammad anafuta madhambi, huu ni ushirikina na ni kufrun.
Ayuha almu'minun, enyi waislamu wa kweli, tumrejeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumfahamu haki zake. Wallahi lau watajua qadari ya Allah subhanahu, wakajua azamatu rabb, wakajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutaogopa kuingia katika madhambi, tutaogopa kuingia katika maasi. Lakini tukibakia hivyo tumfahamu Mola wetu na tukaletewa mambo mengi katika huu ulimwengu, tutabakia kila siku watu tunaswali, lakini tunaingia katika ushirikina hali ya kuwa hatujui. Tunafanya mambo ya ushirikina ni ya kuwa hatujui sisi, kwa sababu ni watu ambao hatujatua muda wetu na nguvu zetu za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Awwal wajibin ala al-abidi ma'rifatu ar-rahmani bitawhid. Jambo la mwanzo kwa wanadamu ni kumtambua Allah, na kwa hili mitume wamepigwa, na kwa hili mitume wamegurishwa miji yao, na kwa hili mitume baadhi yao wameuliwa kwa kuwaambia watu tu kwamba muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia mfano wa mwisho kuonesha kwamba jambo la tauhidi ni jambo muhimu sana, kwamba hata wale ambao Allah subhanahu hajawabariki, hajawafungulia kupata vizazi, wasikimbilie wapi wala wapi, wala wasianze kuona wamedhulumiwa, wasiende huko, kwamba waende kwa wataalamu wa nyota, angalie nyota ya mke, angalie nyota ya mume, sio angalie siku waliozaliwa, waliozaliwa, siku waliofunga ndoa ilikuwa ni asubuhi au mchana, labda huenda una tatizo katika maingiliano ya nyota. Hakuna haja huko, hakuna haja huko. Zakaria, Nabiyullah Zakaria alikaa muda mrefu sana. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Alikaa muda mrefu mpaka nywele zishaanza kuota mvi, hajapata mtoto. Alipotaka mtoto alisemaje? Alipomtaka mtoto alisemaje? Rabbi habli, naam, mahufadhi Sheikh, Rabbi habli wahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Angalia, nasema na kuomba Allah subhanahu unijalie mimi mtoto tena waliyan, kipenzi atakaye kuja kunirithi mimi. Kwani Zakaria alikuwa hajui kwa kienyeji wa njenje? Alikuwa hajui? Washirikina alikuwa hawajui? Lakini kamuomba Allah subhanahu, maana yake natuonesha ya kwamba hata yule mwenye kuwajalia watu watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwenye hili zito la mapenzi Allah subhanahu ameelekeza wamuombe yeye peke yake. Nabii huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata Ibrahim alayhi salatu wasalam pia amemuomba Allah subhanahu amjalie watoto, na amekuja kumpa na miaka karibu ya 80 na kitu, anakuja kumjalia watoto wawili, Ishaq na mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala, namuomba tabaraka wa ta'ala ajalie kuwa sisi katika wale wenye kusikia na kutenda, na atujalie kuwa minal mukhlisin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.